Mpenzi mtazamaji wa Ntate TV Online, leo tumepata nafasi ya kuzungumza kati ya mmoja wa mtabibu wa tiba za kiasili. Kwa hiyo tutaenda kujua stori yake in short. Baada ya hapo atatuelezea kwa nini ameingia katika hizi tiba za kiasili, nini kilianza. Baada ya hapo bwana, habari yako?
Salama kaka.
Ningependa ujitambulishe kwa majina yako ili Watanzania wakujue.
Naitwa Kadiri Zuberi Mkude, ila katika tiba natumia KDS Mkude asili.
Bwana Zuberi, we ni kijana kama mimi, imekuwaje kuwaje mpaka umeingia katika tiba za asili? Nini kimekusukuma?
Ni kweli ni historia ndefu sana mpaka nimeingia kwenye tiba asili, tiba mbadala. Maana waganga wengi wana changamoto zao kupitia katika historia za uganga, lakini mimi kabla sijakuwa mtaalamu au sijakuwa mganga nilikuwa ni mtu wa kawaida, ni raia wa kawaida, lakini nilikuwa kabla sijaingia huku nilikuwa nipo nasomea ukatekista. Kwa wale ambao Wakatoliki wanafahamu, nilikuwa katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Ukate
Ukatekista.
maana yake?
Ukatekista ni mchungaji mdogo wa kanisa Katoliki. Ni kama unavyomuona ile ustazi katika madrasa kufundisha watoto mashuleni na kadhalika.
Kwa hiyo before ulikuwa unasomea uchungaji?
Ndio, before nilikuwa nasomea uchungaji.
Okay.
Nilikuwa nasomea pale Palamio, kwa watu wanaosoma seminari wa Palamio Songea. Nimekaa pale miaka miwili, baada ya hapo nikatoka, nikaendea sehemu moja inaitwa Madunda, Njombe, CTC Njombe Madunda.
Sawa sawa.
Hiyo iko Iringa au Njombe.
Sawa.
Pale nimekaa miaka mitatu.
Ndio.
Pale baada ya kukaa miaka mitatu ndipo nikapata ukatekista.
Okay.
Baada ya kutoka pale nilipopata ukatekista nikaenda sehemu moja inaitwa Mzumbe, iko Morogoro hapo.
Kwa hiyo kufuru wale.
Kufuru, nikakaa pale, nikakaa na masista, mapadri, na walei wenzangu, tulikuwa tunaendelea kufanya masuala haya ya uchungaji.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Pia nimekaa pale mwaka mmoja kama na miezi 6.
Ndio.
Baada ya kutoka hapo ndio matatizo yangu yakaanza kuwa kidogo kidogo.
Okay, samahani kidogo na swali naomba nikuulize.
Ndio.
Swala la uchungaji mpaka leo kuwa mtabibu, nini hapo? Inawezekanaje hapo? Swala la Mungu nazungumzia kwenye uchungaji, tutazungumzia kwenye ucha Mungu, mpaka leo unakuja kuwa mtabibu, yani mganga wa kienyeji.
By the way ni kweli na mtu hawezi kuamini, lakini ni changamoto ambazo nyingi nikisema nianze kuelezea hapa tutakesha.
Mimi naomba uelezee kwa sababu Watanzania wengi wata question mark, kwa sababu kuanzia kutoka kwenye uchungaji mpaka kuwa kwenye utabibu, na maana swala moja zito sana.
Okay, mimi matatizo yalinifikia ya majini. Tunasema majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa na jini mmoja anaitwa Masai ambaye ndio first years katika kichwa changu.
Ndio.
Baada ya kuingia katika kichwa changu kunitunuku mimi, matatizo yakaanza. By the way, mimi nilikuwa hadi kipofu.
Oh.
Nilikuwa sioni kwa sababu nilikuwa nakataa masuala haya.
Okay, okay.
Wazazi wangu wananiambia fanya hivi, fanya hivi. By the way, babangu ndo alikuwa hataki kabisa kwa sababu babangu mimi alikuwa ni kiongozi wa kanisani.
No.
Alikuwa ni mwenyekiti wa parokia. Nikisema parokia ni kanisa. Kwa hiyo babangu alikuwa hapendi kabisa mambo ya uganga na hapendi kabisa neno kusikia jini yupo kichwani kwa binadamu.
Kweli. Sawa sawa.
Ila mamangu yeye alikuwa bado yupo kwenye imani ya Kiislamu.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mimi babangu na mamangu hawakupadika kuoana.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo matatizo yakalivyozidi kuendelea yale, mimi nikajikuta siku hadi siku napata ruhia. Yaani ruhia ni maana yake ni ndoto.
Okay, ruhia maana yake ni ndoto.
Ndio, ndio.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napata hizo ruhia na namtibia binadamu, namshika kichwa, nampa dawa, napelekwa porini. Nikistuka asubuhi nikimwambia wazazi wangu bana naota hivi na hivi na hivi. Mzazi wa kiume anakuwa anapinga sana kusikia mambo ya ndoa. Ila mzazi wa kike anasema hapa kuna jambo.
Sasa swali kidogo.
Ndio, ndio.
Wakati upo katika mambo unasomea uchungaji, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa so lazima mtu uwe na friends.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa wa friends zako ulikuwa unavyohadisia hizo njozi zako na nini, wao wapo katika njia ya Mungu, wao walikuwa wanakuchukuliaje?
Na hapo nimekupa shortcut, lakini wakati nipo seminari au nipo chuoni nilikuwa najifunza vitu vingi au vitu vingi vilikuwa vinatokea, kwa sababu mimi nilikuwa namwambia hadi padri wangu, hadi master wangu mkuu wa chuo, nilikuwa namwambia wewe uko 1 2 3.
Ndio. Do.
Alikuwa ananishangaa sana maono.
Do.
Siwezi kumtaja jina, lakini alikuwa anashangaa, wewe kijana umejuaje?
Ndio.
Kumbe mimi tayari naoteshwa. Bado nipo chuoni hapo nasoma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi niko nimekaa na masista, baadhi za mtakuwa mnaziona picha zangu.
Okay.
Lakini nilikuwa na masista nikikaa naye, bwana tumsifu Yesu Kristo milele amina, habari za asubuhi safi. Namwambia sister, leo umeamka kwa 1 2 3. By the way sister anashika tama, anambia wewe umejuaje? Ni makudama wangu alikuwa ananielekeza.
Makudama ni nini?
Makudama ni majini.
Ni majini. Makudama ni majini.
Ndio.
Okay.
Makudama ni majini, majini ambao wanakuingia hata kwa sasa hivi hapo unaweza kuwa na makudama lakini pasipo kuwa kujielewa.
Sawa sawa.
Makudama sawa ni malaika wa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa. Swali lingine.
Ndio.
Wakati unaanza kuwa mtabibu, baba yako alivyokuwa anakupinga kwamba unaingia katika masuala kidogo ambayo yeye yanamweka katika hali ya utetanishi. Ulipambana vipi hiyo hali mpaka baba yako kuja kuielewa?
Kwa kweli alikuwa anapambana mimi ni mamangu mzazi. Mamangu mzazi pia alikuwa anaenda kwa wataalamu wengine pasipo mimi kujua, kwa sababu akinishirikisha mimi nitakwambia katika jina la Yesu.
Okay, kwa hiyo ulikuwa bado mcha Mungu bado.
Sihitaji. Bado ulikuwa unaendelea. Japokuwa bado nilikuwa na mambo hayo na ndoto nazipata, lakini imani yangu mimi nilikuwa nataka nitimie ndoto yangu. Kwa sababu mimi lengo sio kuishiwa kuwa mchungaji au katekista, lengo langu nilikuwa niwe padri kabisa.
Okay. Okay.
Kwa sababu nilikuwa napenda sana upadri.
Ndio. Sasa jina lako kipindi hiko, kwa sababu hapo umetaja wananchi wamekujua kwa jina la Zuberi.
Ndio, Kadiri Zuberi.
Kwa kipindi hiko ulikuwa unatumia jina gani?
Mimi nilikuwa naitwa John Daniel Simon.
John Daniel.
Simon.
Okay.
Kwa wale ambao wapenzi wa Kurasini, mimi nilikuwa nipo Mtakatifu Maurus Kurasini.
Sawa sawa.
Mimi pale nilikuwa nipo katekista.
Ndio.
Nilikuwa niko pale nafanya huduma pale.
Ndio.
Ila nilianza kuwa mtumishi wa hatari. Unajua wito unakufikia unapoanza tatizo chini.
Ndio.
Hata mbuyu unaanza na mizizi baadaye unakuwa. Kwa hiyo mimi nilianza kuwa mtumishi wa hatari. Nilikuwa natumikia hatareni, madhabahuni pale nawasaidia mapadri. Kwa siku hadi siku mimi wito ulikuwa unazidi kupanda.
Okay. Bana, hii ni Ntate TV Online. Kwa wewe ambao una maswali mengi kuhusiana na masuala ya uganguzi ama utibabu, leo tunapata kujua mengi sana. Mr. Zuberi, na swali kidogo. Kadiri Zuberi, okay? Swali langu ni kwamba swala la utabibu, kuingia kwenye utabibu rasmi ilikuwaje kwaje?
Mimi kuingia kwenye utabibu sasa rasmi ni kuambia kwamba mamangu alikuwa anazunguka kidogo kwa watu wengine. Alikuwa anapata maono kwamba huyu hatoendelea, hatosoma kuwa hiko anachokitaka, ila huyu atakuwa ni mganga. Na atakuwa mganga kivipi? Atakuwa ni tabibu na atakuwa anatibia binadamu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamsaidia. Ila yeye alikuwa anazunguka, lakini mimi aniambii kwa sababu alikuwa ni muoga sana wa kuniambia.
Okay, okay.
Kwa hiyo umeniambia nilishika dini.
Ulishika dini.
Kwa hiyo ulivyoniambia mpaka nimeingia huko chimbuko lake ni hilo. Baadaye ndani mpaka mimi nimeanza uganga 2013. 2013 ndipo nikaachana na mambo ya ukatekista au uchungaji, ndio.
Au uchungaji, sawa. Okay.
Nikatoka hapo ndio nikaingia kwenye masuala ya tiba. Lakini masuala ya tiba nimeingiaje? Mimi nilienda sehemu moja inaitwa Kolelo. Kwa wale Waluguru wanapafahamu Kolelo.
Okay. Ndio, ndio.
Nimeenda kule nimekaa polini ndani ya mwaka mmoja na miezi 6.
Tu. Gela sana.
Ndio. Baada ya huko chakula changu nilichokuwa nakujua, kwa sababu nilikuwa nusu binadamu nusu makudama.
Nusu.
Nikisema makudama ni jini.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kule nilikuwa natafuna mizizi, chakula naweza kikaja nikara. Nikawa niko polini naletewa mti huu natibu 1 2 3, mti huu natibu hivi.
Okay. Sawa.
Baada ya kutoka hapo nikaona sasa sherehe na ndamila za wale wazazi kuja wenzangu kunitabaruku.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndo zikaanza.
Okay.
Lakini mimi mteja wa kwanza nililetewa kwenye ndoto. Wa kwanza, na nililetewa kwamba huyo mtu atakuja ni ndugu yako, atavimba miguu, atavimba tumbo.
Mteja wa kwanza. Okay.
Ila utamtibu 1 2 3 na huyo ndo atakufungulia wewe riziki za kutibia.
Oh, okay.
Ndio.
Sawa, sasa kwa nini sasa wachungaji wanakuwa wana blame, wanapinga sana kuhusu mambo ya asili asili, hasa utibabu wa kijadi?
Okay, safi sana. Wachungaji wanapinga kwa sababu wale wakibezi bila kumponda mganga wa kienyeji hawatopata waumini. Kwa sababu hata mimi wakati niko nasoma kule, imani yangu inaniambia nipinge masuala ya uganga na uchawi.
Okay. Okay.
Sasa nikisema kwamba nimruhusu muumini leo ni kama madhabahuni niseme Bwana Yesu asifiwe. Hapa kama mtu mwenye matatizo aende kwa mtafute mganga wa kienyeji atapona.
Pale kiimani nitawashusha, huyo mchungaji vipi ananiambia niende kumtafuta mganga tena wa kienyeji wakati nimekuja kwake ili matatizo yangu yaishie kwake.
Kiimani. Haipo. Ndio. Okay.
Na uchungaji mimi nakwambia asilimia nyingi bora Roman Katoliki, Anglikana na Lutheran. Madhehebu matatu nimekwambia hao ni wa kweli.
Ndio.
Madhehebu yaliyobaki yote na kanyaga chini, natema mate kabisa.
Okay. Okay.
Ni waongo, wanapiga hela ili waumini watoe.
Na asili ya wao kujua kama una tatizo fulani inakuwaje kwaje mpaka wanajua kama una tatizo fulani?
Ndio. Hawa wachungaji au tatizo lipi?
Au nazungumzia hao wachungaji ambao wanapinga kwenda kwa waganga, lakini wao wanajua bwana wewe unaumwa kitu fulani, wewe unaumwa kitu fulani, inakuwaje?
Mimi naweza nikakutajia hata mtu jina hapa la mchungaji au nabii.
Ndio.
Mimi nilienda kwa nabii mmoja anaitwa Richard Mwacha.
Richard Mwacha.
Yani sina ugaigai. Mimi niko vizuri.
Ndio.
Richard Mwacha nilifika kwake, alikuwa anaagiza chumvi, pakti ya chumvi. Mimi nilienda pale.
Ndio.
Mimi sina majini, natakiwa majini yangu yatoke, niachane nayo ili nimtumikie Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Mungu. Sawa sawa.
Sawa bwana, ambao ni Mungu na Mwokozi.
Sahihi.
Ila mimi sasa hivi siwezi kusema Mungu tena ni Mwokozi kwa sababu nishakuwa kwenye imani nyingine.
Sawa, okay.
Nimefika mimi pale, kitendo nilichokiona tu wale makudama wangu walakalaka kwanza, wakaniambia hapo ondoka.
Ambao ni majini.
Ni majini, ondoka.
Okay.
Hapo kuna watu wanapigwa kwa sababu kuna mafuta fulani hapa ni mmenistukiza.
Okay.
Sijawa nao ningewaonesheni. Hayo mafuta huwa tunapakaga mkononi kama wachungaji.
Ndio, ndio.
Kabla hujaingia madhabahuni unakuwa tunapakaa. Yale mafuta ukishapakaa tayari, halafu kuna watu ambao wanapangwa. Mfano wewe kama ndugu mtangazaji, kuna watu unapanga zaidi ya 10 au 20.
Ndio.
Kwamba bwana wewe utakuja pale mbele utakuwa na shida 1 2 3. Kwa sababu mkiwa grupu likishaungana kuna waumini wengine ambao hatuwaiti wanakuja kwa ajili ya kumwomba nani?
Okay.
Mungu.
Sahihi, sahihi.
Ila hili sisi tupige hela zaidi, tuna watu tunakuwa na grupu letu.
Ndio.
Kwa ile grupu nishakujua sura yako, afu kuna ishara tunakupa.
Ndio.
Tunajua yule mwenzi. Kwa mchungaji mimi nikiwa kule madhabahuni nakuwa najua. Kwa hiki ule mkono unakuwa unashika namna hii.
Okay. Okay.
Kuna lugha nitaitumia hapa. Shinda la basika, shinda la basika, shinda bobo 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 katika jina la Yesu. Nikikupiga katika uso, sio kama nitakugusa, mimi nitakupushi.
Ndio.
Nikikupushi wewe lazima huko nyuma wale wahudumu wangu utaanguka.
Ndio, ndio.
Baada ya kuanguka wale nao watakushika nyanga nyanga, utakuwa unabimbilika bimbilika namna hii.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Siwezi kuponda sana kwa sababu tunapondwa sisi waganga. Na mimi nikiwaponda watu watasema kwamba ni ngoma draw.
Sawa.
Lakini wale wanapiga hela.
Okay.
Wanapiga hela. Na mimi naweza nikasema ni wale pia ni waganga wa kienyeji. Kwa sababu chumvi ni tiba ya asili, tiba mbadala.
Ndio. Sahihi.
Mafuta ambao wanatumia wale ni mafuta ya mzaituni.
Ndio.
Unajua waganga sasa tunapata tabu, mafuta ya mzaituni sasa yamepanda bei kubwa. Kwa ajili gani?
Okay.
Wao wanayatumia sana.
Okay.
Sawa, ambao wanaita mafuta ya upako.
Ndio, ndio.
Sawa eh? Maji ni maji haya haya.
Maji ni maji, sawa.
Tunatega sisi wataalamu, tunakuwa tuna beseni letu kubwa, tunatega mvua ikinyesha maji yanadondoka mule.
Kwa hiyo direct kabisa kutoka juu kwa.
Direct. Wale wanakinga kwenye mikingo. Mimi naweza nikakwambia hata sasa hivi nikupeleke kwenye kanisa leo tukajifiche sehemu afu kutaona.
Unamshauri vipi yule mtu ambaye ana imani kabisa ya Ukristo? Ukristo huko ndani ya, yaani ukizungumzia swala la Mungu, umeona eh? Au ukizungumzia Jesus, yeye yuko, yani yuko real, lakini hajui kitu gani ambacho kinaendelea nyuma. Unamshauri nini?
Mimi naweza nikasema kwamba kumshauri katika imani, mtu ambaye yupo katika imani siwezi kumshauri kwa sababu huwezi jua katika imani yake yupo kwenye imani ya aina namna gani. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba mimi naweza nikasema kwamba kumuingilia kwenye imani ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Ila kwamba tunaweza tukasema hawa wanaojiita manabii, wanaojiita wachungaji, madhehebu ya kweli ni hayo ambayo nimekwambia, Lutheran, Anglikana na Roman Catholic.
Ndio. Anglikana na Roman Catholic.
Kidogo ni Wasabato wamejaa kwenye imani, ndio, lakini waliobaki madhehebu yote yale madhehebu ya upigaji.
Sawa sawa. Sawa sawa. Lipa kodi sahihi.
Na ujitambulike kwenye serikali yetu, we ni nani, mchungaji, sawa, umesoma, una vyeti gani?
Sahihi. Sahihi.
Umeelewa vizuri eh? Ehe, kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo wewe kwenye utibabu unatambulika kwa serikali?
Natambulika serikalini, nalipa kodi, na TIN number ya TRA nalipa, na nina chama, nipo kwenye chama cha UMUTA cha waganga.
Okay. Okay. Safi sana. Hongera sana.
Ndio.
Na maswali kidogo, na maswali kadhaa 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 kadhaa. Bwana, kuna jambo ambalo linaibuka kwa vijana kama sisi ambao tulikuwa tuna tabia ya kuweka hela ndani, ama tunapoenda dukani kwenda kununua kitu fulani, ama umekutana na mzee akakuomba hela, kuna kitu kinaitwa chuma ulete. Unazungumziaje swala la chuma ulete aliyakuwa wewe ni tabibu sasa hivi?
Swala la chuma ulete Sio kama nacheka kwa dharau.
Yeah.
Swala la chuma ulete lipo. Sasa hivi tena hadi watoto wadogo ni chuma ulete.
Ndio.
Wazee wanawarisisha hawa vijana.
Chuma ulete ni nani?
Chuma ulete ni pesa.
Pesa inafenyeje sasa hapo?
Chuma. Una 2000 hapo nikuoneshe example.
Zaidi ya 2000 naweza
Maana hapa ningekuwa nayo au kama mtu mwenye 2000 nikuonesha mchezo mmoja tu.
Ndio. Tunataka tuone jamani, mpenzi mtazamaji, leo tuna kila kitu tuna prove. Umeona eh? Tuna prove kila kitu, kwa hiyo tujue hela zetu zinaondokaga vipi kwa wazee. Wazee wa busara, chuma walete. Tunatoa hapa hela ili atuthibitishie.
Sawa, hii ni shilingi 5000.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Hii ni shilingi ngapi? Ni 5000.
5,000.
Hii 5000 hii huwa wazee au vijana, sawa eh? Kwa sababu mimi ni mganga.
Ndio.
Mganga ni kufichua siri za wachawi.
Ionyeshe waione kidogo, ionyeshe hiyo.
Hii hapa. Mimi ni mganga. Mganga ni kufichua siri za wachawi.
Ndio.
Chuma ulete pia ni mchawi. Hii pesa wanakuwa na vitu vyao huko.
Ndio.
Wanaipaka hizi dawa.
Ndio.
Alafu kisha hii pesa wanakuwa wanaisotea. Yaani wanaikanyaga namna hii.
Okay.
Sawa eh?
Okay, okay. Ndugu mtazamaji, unaona pesa inavyo
Umetafuta pesa yako kwa jasho, si ndio?
sahihi.
Ipo mguuni hapo eh?
Sahihi.
Pesa yako umeitafuta kwa jasho na unatakiwa uitumie kwa njia halali.
Kwa jasho sahihi. Sahihi, sahihi.
Lakini sasa kutokana na maisha, wewe unataka tu uchukue pesa za watu katika maofisi ya watu.
Ndio, ndio.
Yaani hutaki kufanya kazi, ujitume.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa tayari umeshaikanyaga na ile dawa yako, dawa zao wanakuwa wanazopaka, ile wanaitoa namna hii.
Ndugu mtazamaji, unaona pesa inavyotolewa, chuma ulete huyo.
Bei gani tumepata?
Hapo 5,000.
5000. Hataenda dukani. Kipindi hiko tayari kashaifanya manuazi.
Ndio.
Akienda dukani, ila kuna maduka mengine yamekuwa yanakinga.
Yeah.
Kwa hiyo yule mtu akifika pale, nafsi yake na mwili wake unakuwa una sita. Anapita, anaenda kwenye duka, wanaonea watu ambao duka halina lolote lile.
Kwa wale wanajua yani kwamba hapa si pa kupiga hela, si ndio?
Wanajua wengine wanajua kabisa. Hapa sipo.
Okay.
Kwa hiyo wanaenda sehemu na anaangalia sehemu wanapouza. Na nije nitoe tofauti kwamba chuma ulete haendi sehemu kwenye kupata wewe unapata shilingi 20,000. La hasha.
Mmesikia nyinyi mnalalamika chuma ulete kanichukulia 2000, 3000, 4000. Chuma ulete anataka maokoto, si ndio hivyo?
Maokoto. Yaani umekaa mpaka jioni na mauzo ya shilingi 20,000, hawezi akachukua. Maokoto yake anaanza kumtu anayekusanya kuanzia mamilioni shehe. Chuma ulete anaenda kuanzia mtu anayepiga hesabu ya milioni 3, milioni 2, anafunga hesabu. Lakini aende kwa mtu ambaye mwenye elfu laki, 80,000 akamchukulie, hapana.
Okay.
Hawezi kumchukulia. Ataenda kwenye duka ambalo lenye shamla shamla.
Sawa.
Ila kwa uswahilini sasa, tukija uswahilini ambao maduka yanayofunga kuanzia laki, laki mbili, pia wanaweza wakaingia kwa uswahilini. Ila kwenye maduka makubwa huko wanaingia kuanzia watu wenye milioni 3 na kadhalika.
Sawa. Sawa.
Ila kwa uswahilini maduka kuanzia laki, laki mbili wanachukua.
Sawa.
Wanachokufutaka wanaenda kuagiza kitu.
Sawa.
Watafika pale dukani watakwambia nige sigara.
Ndio.
Alafu vitu vyao wao hawachukui kuanzia kilo 3, kilo 4.
Okay.
Sigara, juisi, sawa eh?
Ndio, ndio.
Au kama mtu kamwambia bwana njaa basi sigara. Ah, sasa anaangalia mama ntilie wapi wanapuuza sana. Shika inaenda kanua. Utaenda kula ugali wa buku tu.
Ndio, sahihi.
Au wa buku jelo.
Sahihi.
Chenji itarudi, utamrudishia yule. Anachokifanya ile hela sasa anaweka pembeni. Anachukua na hela nyingine kwenda kufanya nini? Ile chenji anaweka wapi?
Pembeni.
Pembeni. Akishafika nyumbani zile chenji zote unazoziona ambazo zimerudi kwa watu wamerudisha, anaweka kwenye kile kichungu chake.
Chuma ulete.
Chuma ulete huyo.
Umesikia si ya chuma ulete?
Akishazichanganyika kule anafunika, ananuia mambo yake. Kwamba mimi labda fulani bini fulani nimepata hela hii, nataka zijae, nataka yeye mauzo yake hapa azije kwangu mimi.
Ndio.
Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa hiyo akija akilala akiamka, she hela ni nyingi sana.
Du.
Anapata hela nyingi sana, nyingi kupita kiasi.
Du. Okay. Bana, tumepata details kuhusiana na chuma ulete. Unajikingaje na mtu kama huyu?
Kujikinga kupo. Kujikinga na chuma ulete, dawa zipo za kujikinga. By the way sisi tunachukiwa na watu kama hao kwa sababu hapa nilipo tayari kwenye kipindi kuna mwingine anaweza akaangalia, huyu mpumbavu ni anatuomba siri zetu.
Ni kweli kabisa. Sahihi.
Naweza leo usiku nitakuwa silali, uweze jua.
Ashio na makudamba.
Makudama wapo, lakini pia makudama kuna muda wanakaa pembeni, wapo misikitini, wanafanya shughuli zao. Ila na wewe mwenyewe lazima mwili ufanye nini? Ujikinge, si ndio eh?
Sahihi, sahihi.
Kwa hiyo wale wanajikinga.
Ndio, ndio.
Kujikinga, kujizatiti katika biashara. Kuna dawa zipo za kujikinga, kuna kafara za kuchinja.
Kwa hiyo inabidi ufuate utaratibu wa kijikinga.
Utaratibu wa kuzuia chuma ulete.
Okay.
Na vile vile ili uzuie chuma ulete, wazuie, weka mvuto wa chuma ulete dukani kwako waje wakuchukulie.
No.
Utakuwa umenielewa vizuri?
Mmesikia hiyo? Ili ujikinge na chuma ulete, weka mvuto dukani kwako ili chuma ulete aje akuchukulie.
Ndio. Na namaanisha hivyo kwa sababu gani? Mimi nimekukingia biashara yako kuchuma ulete. Umekuja ofisini kwangu, bwana Dr. Kadiri, nimekuja biashara yangu sielewi. Mimi nitakuwekea, nitakukingia, ila nitazidi kuweka mivuto chuma ulete waje. Kwa sababu watakapokuja chuma ulete wanajua kuingia, kutoka.
Ah, okay. Ndio.
Utakuwa sasa ndio shilingi 5,000 yako namna hii pale.
Eh.
Utakuwa umenielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa.
Yani kwa hiyo wewe ambao nimekufanyia ile kazi ya kuzuia chuma ulete ndio utaona mimi kwa nimekufanyia kitu ambacho sahihi. Lakini ukiingia tu wale wakija wakiona pale kinga hawaji. Wewe utajuaje kama pale nimekingiwa chuma ulete?
Kweli, nimekuelewa.
Kwa hiyo lazima nimvute chuma ulete aje paone peupe. Kumbe pale kuna nini? Hata kilinge changu. Mimi kilinge changu si kingi. Mimi hadi waganga wenzangu, unajua kuna waganga pia wengine wana roho hizo hizo, upande mganga upande mchawi. Tusende huko. Lakini si kingi. Mimi kipo empty tu kilinge changu, namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Mchawi muda wote anaweza akaingia, ila kutoka ndio mbinde.
Sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Bana, asante sana kwa taarifa kuhusiana na chuma ulete. This is Ntate TV Online. Umeona leo tunapata kujua mengi sana. Lakini pia kwa sababu wewe umeingia kwenye utabibu, tuna maswali mengi sana juu yako. Hivi ukiachana, kwanza tunashukuru kwa kutupa elimu ya chuma ulete.
Sawa sawa.
Hivi jinamizi ni nani? Maana mtu unasikia jinamizi nimelala, jinamizi limenika. Ni nini? Jinamizi ni nini?
Jinamizi ni kiumbe pia. Ila ni kiumbe ambacho kilicholaaniwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nitatumia lugha ya kijini hapa. Baadhi ya watu watanielewa ila baadhi hawatanielewa. Jinamizi ni faadaina wala khafi jinamizi jaliku nta ya halini wala hamshetani. Nazungumzia kwamba kusema jinamizi ni kiumbe, ni mdudu. Ni jitu, ni mdudu.
Ndio.
Wengi wanasema jinamizi ni binadamu kanifuata, kama mtu fulani kanijia, au mtangazaji nimeona sura yako umenikaba.
Sahi tunasikia. Ishawahi kunitokea hiyo hali.
Ishai kutokea. Hiyo ni mdudu. Anakuja hanakukaba.
Okay.
Je, unalalaje? Jinamizi kama anakukaba, ulalaji wako wewe mwenyewe. Kwamba unalala hivi, unamwachia nafasi ya kukaba, anakubinya pumzi.
Ah.
Ndio pale utakuta anakutoa kwenye stimu, unakuwa unaota sasa. Labda unakimbizwa au anakufinya kuliko, alafu sauti haitoki. Unaweza ukalala ukajiona kama umelala na binadamu mwenzio. We Juma, Juma, Juma yule haitiki, sauti yako haisikii, anazidi kufanya nini?
Okay.
Kukubana. Kwa hiyo jinamizi ni mdudu.
Sasa jinamizi na mahaba wana utofauti gani? Jinamizi na kuna kiumbe nakisikia huu, maanake kuna njozi ukiziota nasikia mahaba bwana kwa kutembelea mahaba, na umezungumzia anakuja wakati umelala, na huyo mahaba pia anakuja wakati ukiwa umelala. Utofauti wao ukoje?
Jinamizi na mahaba ni vitu viwili tofauti. Ukisema shetani na kibwengo, wote ni mashetani lakini wana kazi mbili tofauti. Kibwengo ana kazi yake na shetani ana kazi yake.
Sasa hiyo elimu ya kijini ndio.
Kwa hiyo jinamizi na mahaba ni tofauti. Mahaba anapoingilia kwenye mapenzi. Umelala, umetoka, labda kuna mwanamke wewe hapo ndugu mtazama, samahani kutolea mfano, umeenda umemwona dada mzuri sana.
Tutoe mfano. Ndio.
Ukamtongoza zaidi ya mara mbili mara tatu. By the way labda amekukubalia au amekataa.
Sahihi.
Na mara nyingi sana inakuja kwa mtu ambaye alikukatalia.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Kwa unakuwa na matamanio mengi.
Sasa kwa hiyo baadaye kumbe bwana mtangazaji aliota 1 2 3 aliniota mimi yule. Sasa subiri. Anakuja kwa njia ile ile ya kiumbo cha binadamu. Una sex naye.
Sasa anakuwa ametumwa ama ni kiumbe tu kimetokea kutunuku?
Hapana, mahaba ni mtu ambaye ametumwa, ni kiumbe kilichotumwa. Mahaba akiendi tu kwa mtu hivi hivi bila kutumwa.
Lengo la kutumwa ni nini?
Lengo ni kukuharibu wewe katika mahusiano yako ya ulijali wako, au katika ndoa yako, au katika mahusiano wako, au katika mapenzi yako. Ukitaka kujua mtu yote anaishi na jinamizi au anaishi na mahaba, angalia ndoa zao au angalia mahusiano yao. Mvurugu mvurugu tu kila mechi.
Unajikingaje na hivyo viumbe?
Unajikinga na viumbe.
Kwa mfano
Mfano naweza nikasema kwamba kumuondoa mahaba katika mwili wa binadamu kuna tiba zake kumuondoa, na anaondoa kabisa, hakusogelei.
pamoja na jinamizi.
Na jinamizi. Jinamizi kukuzuia ili asije tena kukukaba, kwa sababu jinamizi anapozidi kukuja kukukaba, mwisho wa siku utapata stroke, msongo wa mawazo, kichwa kuuma mara kwa mara, mbavu kubana, miguu.
Sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Miguu inafanyaje?
Miguu inauma, inakaza. Na sasa hivi kuna mazingira mengi sana ya ganzi katika mwili wa binadamu, ila ukiwachunguza wengi wamekabwa na jinamizi.
Sahihi sana. Okay, kumbe hilo tatizo linaletwa na jinamizi.
Jinamizi.
Okay.
Kwa hiyo asilimia watu wanaota na hizo ndoto, asilimia naweza nikasema asilimia 75 ni jinamizi ndio wanasababisha. Mfano mzuri kulikuwa na mtu anaitwa Popo Bawa. Ushawahi kumsikia?
Popobawa bwana, tulipata tu story yake kwa ufupi kwa sababu tulipata nafasi ya kwenda kufanya na mtu interview akatupa story ya Popobawa.
Ndio.
Sasa
Popobawa. Ila popobawa na jinamizi na mahaba ni vitu viwili.
tofauti na kuondoka.
Popobawa anakuja na kufanya nini? Na kuondoka.
Okay.
Sawa? Mahaba anakushikilia mpaka umtoe. Ila popobawa anakuja na kumaliza shida yake kisha anaondoka. Na anakwambia nitangaze. Usipomtangaza atakuwa anakuchezea kila siku. Wewe mwanaume shehe uingie na popobawa. Ni vitu viwili tofauti eh?
Aya, asante Dr. Kadiri. Na swali lingine kuhusiana na mazingira hayo hayo ambayo ya utibabu. Baadhi ya njozi, kwa sababu wewe ushaingia katika utibabu, baadhi ya njozi tunaambiwa zina maana yake.
Ndio.
Watu kama sisi ambao hatuna elimu ya ndoto, yani tuseme, kwa mfano unaweza kutolea aina mfano wa ndoto, labda mimi nakimbizwa, labda nikasema mimi nakimbizwa, hiyo ndoto inakuwa na maana gani?
Ndio. Fa amana wala hafatina fa bidunia ya ataya min lahafin shafin haila. Ndoto ya kukimbizwa ni ndoto ambayo ni uhalisia, ni ya ukweli. Wengi wanajua ndoto ni uongo, ndoto ni kweli. Kimekutokea aidha kitakuja kutokea.
Okay.
Kukimbizwa ni vitu vipo kwenye makundi mawili. Kuna kukimbizwa kuepushwa. Malaika wako anakuepusha na kitu fulani.
Malaika.
Malaika ndo tunazungumza majini pia.
Okay.
Anakuepusha kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuumba binadamu malaika na wanabadilishana kukulinda. Yaani sisi malaika wangu mimi na malaika wako wewe, na kila malaika wake anamlinda. Kuna wa asubuhi wa asubuhi, mchana mpaka jioni.
Okay.
Kwa anakuepusha sasa kwamba labda leo unataka upite njia hii. Sawa eh? Kwa sasa hii ni mwepushaje huyu? Anakuotesha kwenye ndoto.
Ndio.
Unaona kuna sehemu unataka uende, lakini ile sehemu mbegu umepalizwa upo juu unapaa.
Okay. Kwa hiyo ni njozi ya ndoto ya Elia.
Ni ndoto ya heli. Alafu ndoto nyingine ya kupalizwa, kupaa kwenda sehemu nyingine, hapo inategemea shehe kama una majini sasa.
Okay.
Kama una majini wengine wanakupaisha, afu wenyewe baadaye wanakuambia wanahitaji kitu gani.
Asante sana. Bado tunapata material mengi sana kutoka kwa Sheikh Kadiri. Ni na swali. Swala kupokea viongozi kwa kipindi hiki cha uchaguzi, kwa ajili ya kutaka mafanikio kwenye uchaguzi, kwa njia wanazopitia kama hivi kupita kwenu kwa nyinyi waganguzi, matibabu ili kupata nguvu za ziada ili kushinda kwenye uchaguzi.
Ndio.
Swali hili likoje kwa kwenu?
Kwetu sisi ni kweli tunafuatwa na viongozi wa aina mbalimbali, ila kila mganga ana karama yake na ana watu wake.
Ndio. Ndio.
Mimi sijawahi kufanya kazi za uongozi, siwezi kusema uongo.
Ndio. Sasa.
Maana nikisema mjumbe wa nyumba kumi simuhesabii kama ni kiongozi.
Sasa.
Kwa hiyo kuanzia madiwani, wabunge
Mfano akitokea mtu hapa sasa hivi akasema mimi nataka nimtoe kiti cha utangazaji yule nikae mimi, wewe unaweza kufanya hiyo?
naweza, ila na kuangalia pia ufalme wako ukoje.
Sawa sawa.
Na kuweza kwangu pia nitamuuliza maswali yangu kwamba kwa nini umtoe sehemu ya riski?
Okay. Okay.
Kwa nini umtoe mtu kwenye sehemu ya riski? Kwa sababu riski Mwenyezi Mungu ndo kakuandikia. Yule naye kaja kwangu kataka riski, siku kukutoa nitamuuliza hii maswali ili iweje. Ila hakija akaniambiaje, yule namtaka kazi yake iwe pale pale. Ila mimi nataka niingie kwenye ile kampuni. Ili nikifika kwenye ile kampuni na mimi nipewe kipindi changu, namfanyia. Kwa nini simfanyie?
Swali la mwisho ningependa kuuliza, nje ya utabibu kuna kazi nyingine ambazo unafanya? Maana vijana wengi wanakataa kuwa utabibu, wanahisi kwamba ukishakuwa mtabibu basi kuna mazingira yako mengine hayatokwenda, kuna harakati zako hatokwenda, kwa sababu wanasema hivyo viumbe vinakufunga na kila kitu. Likoje?
Ni kweli mimi nina business zangu.
Okay. Kwa hiyo unaruhusiwa kufanya biashara zako.
Naruhusiwa kufanya, lakini kuja kuruhusiwa mimi ndani ya miaka 4 iliyopita. Ila kipindi naanza nilikuwa nimekatazwa kufanya kazi aina yoyote.
Okay.
Lakini je, kazi gani? Mimi nimeruhusiwa kutengeneza dawa za maradhi mbalimbali.
Yaani bado umesimama kwenye njia zako.
Bado nipo kwenye njia. Na pia nina maduka ya dawa za asili, tiba mbadala, tiba asili, zinazotibu maradhi mbalimbali.
Okay. Sawa. Sawa sana.
Na pia zipo sokoni zingine.
Sawa sana.
Sasa hapa siwezi kusema kwa sababu naweza nikasema natangaza biashara.
Sawa. Dr. Kadiri, watu ama wapenzi watazamaji wanaokutazama sasa hizi wakitaka kupata wanakupataje pataje labda?
Mimi wakinitaka kunipata nipo kwenye Twitter ukiandika KDS Mkude.
Ndio. KDS
Mkude. Ukija TikTok utaandika KDS Kadabla.
Kadabla.
Ndio.
KDS ndio.
Ukija Instagram KDS Mkude.
Pia ukija kwenye Facebook KDS Mkude, KDS Kadabra.
Mimi nikupe tu, kuna watu watataka ushauri pia kutoka kwako. Hebu taja namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0693 52 31 45, 06 54 11 15 99.
Ndio. 99. Mimi niseme asante kwa muda wako.
Nashukuru sana. Karibu kwa.